Tunapima misuli, tunaandaa hisia za Watanzania, tunaandaa utayari wa nchi yetu kwamba itakuja siku anaijua Mungu, hii nchi tutaibadilisha. Wala ndugu zangu wa Kahama, nisiwatie matumaini kwamba eti kuna siku CCM wataridhia wakachukua madaraka ya serikali wakaweka kwenye kisahani wakaikabidhi Chadema, karibuni Chadema na nyie muongoze kidogo. Haitakaa itokee. Mijamaa hii imevimbiwa na haikubali kabisa kutoka. Lazima watoke kama vile kutoka spoku ya baiskeli, inaingia kwa nyundo, inatoka kwa nini? Natoka kwa nyundo. Kwa hiyo nachowaomba wananchi wa Kahama na viongozi wenzangu, tuna kazi ya kufanya. Hakuna jambo jema kwenye maisha linalokuja kama zawadi. Jambo lolote linapatikana kwa jasho. Msikae mkakaa vijiweni, mara mnacheza pool, alafu mnategemea mabadiliko. Lazima muumie sana, lazima mteseke, lazima maisha yawatandike, mpate akili. Siku wa Tanzania mkipata akili, CCM ni wepesi hawa. Uongo? Ndugu zangu wa Kahama, CCM wepesi, uongo? Hawa wamezoea vya kunyonga, vya kuchinja hawawezi. Unapoona wanakataa tume huru ya uchaguzi, wanajua kabisa uchaguzi huru na haki, misa ya kwanza asubuhi, yani azana ya pili, biashara tumemaliza. Uongo kweli? Leo tutaandamana, tutarudi nyumbani. Kuna siku ya kura itafika, tutaandamana, hatutatoka kituoni. Hatutatoka wapi? Tunahitaji kujenga ujasiri huo ili hatimaye tukarekebishe katiba ya nchi yetu, tukitumaini eti wataturuhusu tubadilishe katiba, iweke uwanja wa mapambano umenyoka, haki itendeke, ili tuamue madarakani. Wanajua kurekebisha katiba ni kifo chao, na sisi kuendelea kujipanga kuiomba katiba kwa upole, tunajua tunapoteza muda, lakini tunaweza tukapambana kwa wingi wetu, kwa wingi wetu tukapata tume huru ya uchaguzi, tukapata katiba bora. Lakini ni lazima watu tuwe tayari kutoa jasho na tuwe tayari kuitoa damu. Ni uchungu mgumu ambao sio rahisi sana kueleza, lakini hatuna ujanja zaidi. Ni hivi, uchaguzi wa mwaka huu wa vitongoji, mitaa na vijiji na uchaguzi wa mwaka kesho utaamuliwa na vijana. Ninyi mnaoniangalia hapa, ninyi ambao mnashindwa hata kuoa, mpo mpo tu, akipita Mwajuma mnamwangalia, Mwajuma bwana, Mwajuma bwana, oh, aone kama tamlisha kokoto, kwamba 70% sawasawa na wapiga kura milioni 20 na 500 na laki 5 ni vijana wenye umri wa miaka 38 kushuka mpaka 16. Kwa hiyo kule ambako vijana mwaka huu mtaegemea ndiko ambako tutakula. Sasa ninyi vijana wa Kahama mkiamua kulala upande wa CCM mtaiacha nchi salama au samahani, mtaiacha nchi kwenye maumivu ya CCM. Lakini vijana wa Kahama mkajitambua, vijana ambao ndio wahanga wakubwa. Nimesema vijana umri wa miaka 38 mpaka 16 ni sawasawa na watu milioni 20 na laki 5. Hawa ni 70% ya piga kura. Ukiichunguza CCM utagundua CCM ni chama kinachotegemea sana wazee, miaka 60, 70 na kuendelea. Uongo? Hawa ni 11%.
Hawana uwezo, hawana namba tena. Hawa ni baba zetu. Wanaizungumza CCM ya Nyerere. CCM leo ni klabu ya watu wachache, ni biashara ya fedha. Kwa hiyo CCM sio chama cha wananchi tena, hiki chama kimepoteza uhalali.